Chini ya Mwokozi ya Mwokozi atani sema kwake Yesu, kwake oh, nasima ndiye mwamba, ndiye mwamba ni sala, ndiye mwamba, ndiye mwamba ni sala, ndiye mwamba, ndiye mwamba ni sala. Sema nikiitwa, nikiitwa huku roho nini, roho nini na ama nikivikwa, nikivikwa haki ya sina hofu, sina hofu mbele. Sema kwake Yesu, kwake oh, nasi ndiye mwamba, ndiye mwamba, oh, ni sala, ndiye mwamba, ndiye mwamba, ni sala, ndiye mwamba, ndiye mwamba, ni sala. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, wewe ulimtuma mwanao pekee Yesu Kristo, ukasema ya kwamba aje duniani ili tuwe na uzima wa milele. Angalia watoto wako hawa wako hapa Muhimbili, lengo lao ni kwamba wauone mkono wako ukiponya wagonjwa, ukifungua wagonjwa waliolazwa. Wapo wagonjwa wa kansa, wapo wagonjwa wa moyo, wapo wagonjwa wa kisukari, wapo wagonjwa wa sikoseli, wako wagonjwa wanaobadilisha damu kila wiki, wako wagonjwa wa figo. Baba, wakumbuke wagonjwa walioko katika Muhimbili hii. Damu ya Yesu ikanene mema kwa ajili ya wauguzi hawa uliowapa neema, ili wasimame, ili waweze kuwauguza ndugu zao. Kila mwenye mgonjwa aliyeko mahali hapa namleta mikononi mwako. Kumbuka mgonjwa aliye naye Bwana, yawezekana kuna uchawi umefanyika kwa ajili ya mgonjwa yule, kuna uganga ulifanyika kwa ajili ya mgonjwa yule. Nakataa ile roho inayotembea ya mauti kwa ajili ya mama yule, kwa ajili ya watoto wale, hata kama kuna watoto wamekufa na kwa ajili ya ugonjwa ule ule. Wako magonjwa yameua watu, yako magonjwa yameua watoto. Yuko mama amefiwa na watoto wengi, na huyu ndiye aliyebaki, yuko hospitali. E Bwana, e Yesu, naomba uponyaji, naomba uponyaji, naomba uponyaji. Damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu inene mema kwa ajili ya wagonjwa walio kwenye eneo hili, walioko kwenye jiji la Dar es Salaam. Damu ya Yesu, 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 damu ya Yesu iliyomwagika pale msalabani ikalete uponyaji, ikalete uponyaji. Maajenti wa kuzimu, ule uchawi, ule uganga tunaukataa kwa jina la Yesu. Yale mapepo yaliyofanyika kuwa sehemu ya magonjwa ya watu, yeyuka kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Na achilia utisho, watu hawa wavae utukufu wako, wavae utisho wako wanapokwenda kuwaona wagonjwa baadaye saa 10. Bwana, mkono wako ukaonekane. Damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu ninaiachilia kwa ajili ya wagonjwa walioko Muhimbili. Damu ya Yesu, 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 damu ya Yesu. Hakuna mafuta ya upako wala chumvi za upako wala sukari za upako, bali ni damu ya Yesu, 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 damu ya Yesu ninaiachilia kwa ajili ya wagonjwa wote walioko kwenye eneo hili. Watie nguvu wauguzi hawa, watie nguvu wauguzi hawa, watie nguvu Bwana, kwa damu yako takatifu. Nina imani kwamba utawaponya, utawafungua kwa damu yako takatifu. Bwana, leta uponyaji kwa ajili ya yule mama mwenye mgonjwa ameparalyze, ule ugonjwa uparalyze, Natangaza uzima kwenye mishipa, natangaza uzima kwenye mishipa. Yule mgonjwa asiyetembea, yule mgonjwa ambaye hatembei, Bwana mpe kutembea, mpe kutembea, mpe kutembea kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Mifupa iliyovunjika, mifupa iliyovunjika kwa ajali, Bwana ukaiunge, Bwana ukaiunge, Bwana ukaiunge. Yule ambaye amechanganyikiwa akili, yuko katika hospitali hii, akili zake zimechukuliwa, Bwana Yesu, rudisha akili, rudisha akili, rudisha akili, rudisha akili zilizoibiwa, zilizochukuliwa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Sante Mwokozi, maana umesema hautanyamaza, maana umesema hautanyamaza, tukuitapo hautanyamaza, hautanyamaza, hautanyamaza. Wewe Yesu, wewe Yesu, wewe Yesu, wewe Yesu, wewe Yesu, wewe Yesu, hausinyamaze, hausinyamaze, hapana, usinyamaze. Nikiwa hapa usinyamaze, Yesu usinyamaze. Kwa ajili ya yule mama usinyamaze, kwa ajili ya yule dada usinyamaze, kwa ajili ya yule baba usinyamaze. Yesu usinyamaze, Baba usinyamaze, Yesu usinyamaze, Falme usinyamaze. Leta majibu ya watu, leta majibu ya watu, leta majibu ya watu. Yesu usinyamaze, Falme usinyamaze, leta majibu ya watu, leta majibu ya watu. Kila anayekuamini anao uzima, kila anayekutegemea anao uzima. Na ruhusu uzima kwa ajili ya mama mmoja ambaye mtoto wake anasumbuliwa na moyo, yuko pale kwa Jakaya Kikwete, hospitali ya moyo. Naomba uponyaji. Wako watoto wenye shida ya vichwa, vichwa ni vikubwa. Kwa sababu hiyo Bwana, naomba kuyatoa yale maji yaliyojaa kwenye vichwa. E Yesu, e Yesu, e Yesu, e Yesu, kumbuka uhitaji wa watoto wako. Kuna wagonjwa wanaugua hapa Muhimbili, wanateseka hapa Muhimbili, hawana majibu. Mungu naomba majibu. Yesu naomba majibu. Baba naomba majibu. Wengine ni baba zetu, wengine ni mama zetu, wengine ni dada zetu, wengine ni watoto wetu. Yesu, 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 ulisema ya kwamba yote imekwisha, yote imekwisha pale msalabani. Kila anayekuamini ulisema ya kwamba atakuwa na uzima. Unaomba uzima kwa ajili ya wamama hawa, kwa ajili ya wababa hawa, kwa ajili ya vijana hawa, kwa ajili ya watu hawa, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Naachilia uzima, naachilia uponyaji kwa ajili ya wagonjwa walio nao pale ndani. Tangu sasa, daktari yoyote aliyoko ndani ya hiyo hospitali kampe maarifa ya kutambua shida za watu na kukomboa afya za watu, dawa sahihi zilizokusudiwa kwa ajili ya wagonjwa walioko hapa Muhimbili. Tunaachilia maswali na vile vipimo vimepima watu, lakini majibu hayajapatikana. Tunaomba majibu yakapatikane kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Nimeomba nikiamini kwamba iko damu inenayo mema kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Nimeomba nikishukuru. Kila mwenye pumzi na aseme amen. Kama una amani sema amen. Chapia.